Leo bana Adam, tunaanzia nchi jirani Kenya hapo ambako Gor Mahia Kogalo wameshinda rekodi ya taji la 20 la ligi kuu nchini Kenya kwa tofauti ya alama moja tu mbele ya Tusker FC. Inaonyesha wazi kwamba ushindani wa kulinyakua taji hili la ligi kuu ya Kenya haukuwa wa kirahisi rahisi.
Yes, ni kwanza tuwapongeze kwa sababu ni moja kati ya ligi chache ambazo zimeamua bingwa mwishoni mwa ligi. Unatazama ligi kama ya Morocco Botola ambao tulizungumza juzi, miongoni mwa ligi ambazo pia zimetoa bingwa mwishoni mwa msimu, na hii leo wamechukua ubingwa mara baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, wakati pia Tusker na wao wameibuka na ushindi kama wa kwao pia wa magoli 4-0. Kwa hiyo ilikuwa ni michezo ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya jasho na damu, na tuwapongeze na hata Tusker wao pia hawakuwa na nongwa, wakasema bana, tunawapongeza Gor Mahia kwa kutoa ubingwa huo wa 20 wa FKF Premier League pale nchini Kenya. Lakini Gor Mahia anakwenda sasa kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao wa mashindano. Utakumbuka shirikisho la kabumbu pale Kenya liliweza kutoa majina ya timu tatu ambazo zilikuwa zimekidhi ama zimepeleka vile vielelezo ambavyo vinaashiria kufuzu kwa ajili ya michuano ya Afrika kwa msimu ujao. Alikuwa Gor Mahia, Tusker FC pamoja na Kakamega Homeboys. Kwa msingi huo basi Gor Mahia atacheza CAF Champions League, alafu Tusker atacheza dhidi ya Kakamega mchezo wa fainali ya kombe la ligi kwa maana FA pale Kenya, na mshindi kati yao atakwenda kuiwakilisha Kenya katika michuano ya Confederation kwa maana ya kombe la shirikisho kwa msimu ujao wa mashindano. Na hizi timu zote tatu zimethibitishwa kwamba zinaweza kwa sababu pia zimekidhi vile vigezo.
Hivi ligi yao haina mdhamini baada ya kampuni moja ile ya matangazo kujiondoa, ya television kujiondoa?
No, hakuna. Sasa hivi wanacheza ile ligi yani wao kama wao, na wana udhamini umebaki kwa timu zile ambazo ni shiriki kwenye ligi ya pale Kenya. Kwa hivyo labda kwa msimu ujao, ukizingatia pia ligi ya Kenya na shirikisho la Kenya kwa ujumla lilifungiwa na shirikisho la kabumbu duniani FIFA hadi walipofunguliwa miezi michache iliyopita. Kwa hivyo wanajiandaa kwa ajili ya michuano hiyo, lakini pia wanaenda kwenye michuano mikubwa ambayo kumbukumbu pia sio nzuri. Utakumbuka vizuri Gor Mahia mwisho wa kucheza ilikuwa ni Januari mwaka 2010, 2021 walicheza, ambapo Gor Mahia alicheza dhidi ya CR Belouizdad na wakubali kichapo cha magoli 8-1 on aggregate. Kwa hivyo pia wanakwenda kurudi kwenye michuano hii wakiwa bado hawana kumbukumbu nzuri. Utakumbuka pia Kenya si kama sisi kwetu hapa ambao vilabu vyetu vinafanya vizuri kuliko vya